Tazama, ndege wa angani hulala kwenye viota, na kunapopambazuka humshukuru Mungu kwa sauti zao nzuri. Mimi nawe yatupasa kumrudishia sifa na shukrani Mungu kwa uhai wetu. Leo tarehe 18 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Juliana Falkonieri, bikira na mwanzilishi wa shirika. Juliana alizaliwa karne ya 17 katika ukoo wa Falkonieri mjini Florence nchini Italia. Wazazi wake walitaka aolewe na kijana tajiri, lakini Juliana alikataa kwa kuwa alitaka kubaki bikira. Baadaye alijiunga na utawa wa tatu wa 70. Akaendelea kukaa nyumbani kwake kwa muda wa miaka 20. Akawa mfano kwa watu kwa sala zake na moyo wa kufanya kitubio. Mnamo mwaka 1304 alianzisha kule Florence shirika la masista wa daraja la tatu waliojiita Wamantelante. Juliana alikuwa na kipawa cha kuwapatanisha watu waliogombana, akafaulu kuwarudisha Wakristo waliolegea katika imani yao. Aliwachukulia wagonjwa kama ndugu zake Yesu Kristo na hivyo kuwatunza. Aliamini kabisa mafundisho ya Yesu kuwa lolote utakalomtendea mmojawapo wa ndugu zangu hawa walio wadogo, umenitendea mimi. Aliwapenda wagonjwa, hata wakati mwingine alivibusu vidonda vyao. Shetani alimshawishi mara kwa mara, hata Juliana alisali akimlilia Yesu akisema, afadhali ateswe na yoyote kuliko kumchukiza Bwana wake kwa dhambi. Wakati wa ugonjwa wake wa mwisho, Juliana alishindwa kula chochote na hivi hakuweza kupokea Ekaristi Takatifu. Alipatwa na uchungu mkubwa moyoni kwa sababu hiyo. Basi alimwomba padre amletee Ekaristi Takatifu walau apate kuiabudu. Akaletewa sakramenti kuu chumbani alimolala, na padre alipomkaribisha ili aiabudu hostia, Juliana alisali kwa furaha akisema, "E Yesu wangu mpole." Baada ya hapo aliaga dunia. Hii ilikuwa mnamo mwaka 1341. Tukio hili limethibitishwa na masista wanne walioona na padre aliyempelekea komunyo takatifu. Alitajwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1737. Mama Kanisa anatufundisha kuwa Mtakatifu Juliana alisali sana, alifunga na kufanya kitubio kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za watu wote, na hivyo alitafuta wokovu wake na wokovu wa watu wote. E Mtakatifu Juliana Falkonieri, bikira na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.